Pamoja na wao kwenye mifumo. Sasa msinilazimishe kwamba taja, kwa sababu hawa ni mtu mmoja mmoja, hawa ni watu maafisa wanafanya kazi pale, wanajenga vitu hivi, lakini ili kuwalinda mniruhusu nisiwataje, ila mimi nachowaambia ninyi, si nimewaambia kwa uhakika, na kwa kweli mnisamehe, lakini hii jeuri ya CCM lazima ifike mwisho, ifike mwisho. Hii nchi haina hatimiliki ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kupewa dhamana kutoka kwa wananchi wa Tanzania. Hatulazimishi, we don't force ourselves to Tanzanians. Tunawaomba kwa unyenyekevu, lakini hawa wamechakachua ndani ya chama, hakuna mtu watamwambia, wanaendelea kabisa kwa kiburi cha hali ya juu. Nini kikubwa, funguo ile iko pale kwenye mifumo, kataeni. Na mimi nimeona liwao na lile liwe, bomoa mamifumo haya, bomoa Chama cha Mapinduzi. Na mimi naendelea kurudia tena, Mama Samia una nafasi, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawezi kuja mtu mwingine sasa hivi akaongoza vikao vya Chama cha Mapinduzi. Bomoa, kisha weka mchakato wa chama, kisha yani haya mambo yanakwenda yaende sambamba, sio yafuatane, muda hakuna. Kisha watu wa Chadema waache waende wakafanye, wawe huru na yule kiongozi wao aende kwa mkewe. Kisha mwafaka wa kitaifa, tukubaliane minimum reforms na ambazo zitahakikisha kila mtu anashiriki sawasawa na hichi nilichowaambia. Baada ya hapo ndio tutaenda kwenye uchaguzi. Wala msio na wasiwasi, tume ya uchaguzi ikiona tunazungumza itarekebisha ratiba yake. Mwisho kabisa, mwaka 2020 tulipokuwa nafanya uchaguzi, kundi la mtandao wahuni walijaribu kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Walipanga wagombea wao bara na Zanzibar. Tulipokuwa kwenye vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wakauliza wajumbe wote, jamani, kuna mtu anamgombea humu ndani? Akamuuliza mtu wa mwanzo, makamu wa mwenyekiti Zanzibar, Mzee Shein, wewe unamgombea? Na akamwambia wewe, wanasema mgombea wako Hamisi Omar alikuwa katibu mkuu fedha Zanzibar, huyu ndo mgombea wako. Mzee Shein akasema mimi hapana, mimi sina mgombea. Akaulizwa Mzee Mangula, wewe unamgombea? Akasema mimi sina. Akaulizwa Mama Samia, wewe unamgombea? Akasema mimi sina. Akaulizwa Mzee Majaliwa, unamgombea? Sina. Tukaulizwa wote, unamgombea? Sina. Na yeye akasema mimi sina mgombea. Lakini kipindi kile watu walikuwa wanajua kwamba kwenye kundi la wakina mtandao, na kisema mtandao nikiwataja wawili ni Mzee Kikwete, kina Rostam wapo kwenye uongozi kule Zanzibar, walikuwa wanamtaka Shamsi Vuai Nahodha, lakini mtandao unawekaga watu tofauti tofauti. Siku ya halmashauri kuu, baada ya wajumbe wa kamati kuu tumetoka na kauli moja, tumepeleka majina yale kwenye halmashauri kuu. Nataka niwakumbushe wajumbe wa halmashauri kuu ambao mko sasa hivi na wale ambao mmemaliza muda wenu, nisikilizeni vizuri. Wakati kamati kuu imesema haina mgombea, ile siku ya jioni kabla ya kikao kesho, si mlipigiwa simu kuhusu uchaguzi wa Zanzibar? Si kuna mtu alikuwa anawapigia simu? Yule mtu alikuwa anawapigia simu, sisi tulimjua na ninyi mnamjua. Binti mjumbe wa kamati kuu anapiga simu kwa niaba ya nani? Hakupiga simu kwa niaba ya mwenyekiti. Akipiga simu akitaka mgombea Wa Zanzibar aliyemtaka yeye na aliyemtuma kupiga simu, huyo ndio wajumbe wa halmashauri kuu wamchague. Waziri Rashid Zanzibar. Wajumbe wakasema, mbona tumeambiwa hapa ni huru kupiga kura? Ambaye alikuwa hapigiwi kampeni Mwinyi. Wajumbe wakapiga kura za hasira kumjibu aliyekuwa anamtuma binti, hata sasa yuko katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wakapiga kura zote kwa Rais Mwinyi Zanzibar. Leo Magufuli hayupo, tuna mwenyekiti mpya Mama Samia. Na uhakika Rais Mwinyi anajua kwamba wako waliomkataa hata baada ya vikao viko pale rasmi, tena kwa hujuma na hila. Kama ulipitishwa kwa haki, una deni la haki. Itoshe kusema nawaambieni tena, mwaka huu mpaka leo ninazungumza na ninyi, hamna uchaguzi. Viongozi wote wa kijamii, wa kidini, sasa nimewapa sababu moja ya wote kudai majadiliano kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, ya kwamba tunavyozungumza uwanja hauko sawa kabisa, na nimewaambieni jambo la kitaalamu ambalo liko hapo sasa hivi. Sasa atakayeendelea kusema anaombea uchaguzi uwe na mafanikio, wakati nimekuambia hapo kuna balaa limesukwa, ni mtafanyishwa kiini macho, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeshawekwa sawa, na ndio hichi kinawapatia jeuri viongozi wangu. Nawashukuru sana. Hii imenifanya niwe na wakati mgumu sana, naishi kwa kificho, kwa sababu sio siri wananitafuta sana. Na mimi nauliza, kwa nini mnanitafuta? Tulipata uhuru mwaka 61, mwaka 64 na muungano mwaka 64, tuwe huru. Kwa mimi kuongea uhuru ndio mnitafute? Mimi nilijua siku ile mmeenda nyumbani, mmenifuata. Kwanza mlienda nyumbani kule Masaki, mkanikosa. Nilipoondoka kamera niliziondoa kama baada ya siku 4, mmenikosa. Mkaenda Bahari Beach mkidhani ndo nakaa pale. Leo dereva mmoja wa bodaboda anamsimulia mtu namfahamu wingi wa magari yaliyokuwa yamejaa pale kwenye mji wa familia nyumbani kwa dada yangu, ni kama wamekwenda kukamata jambazi na wamejifunga ninja na bunduki SMG wako nazo pale. Nisema mnakwenda kukamata jambazi, mimi nimekosea kitu? Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna Kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza na nimewapa sababu fundamento, nimewapa sababu kuu jumlisha zile nyingi ambazo nimezieleza. Mkienda mnashiriki kiini macho. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.